Kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa Juma Khatib Chum amekemea tabia baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakiwashawishi wananchi kutochangia miradi ya maendeleo, hali ambayo inakwamisha maendeleo ya wananchi. Akizungumza mara baada ya kuweka jiwe la msingi katika mradi mkubwa wa maji safi na salama uliopo katika kijiji cha Leto wilayani Rombo, Chum amewataka wananchi kuwaona viongozi hao kuwa ni maadui wa nchi katika kuleta maendeleo kwa Watanzania. Sauda Shimbo ana taarifa zaidi.
Mwenge wa Uhuru ukiwa unaendelea na mbio zake katika wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro, ambapo umezindua na kuweka jiwe la msingi katika mradi mkubwa wa maji uliopo katika kijiji cha Leto wilayani humo. Akizungumza mara baada ya kuweka jiwe la msingi katika mradi huo, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Juma Khatib Chum amesema wapo baadhi ya viongozi wachache ambao wamekuwa wakiwashawishi wananchi wasichangie miradi ya maendeleo, jambo ambalo linarudisha nyuma maendeleo ya wananchi.
Wewe kama mwananchi unawajibika kujenga taifa la nchi yako. Jukumu la maendeleo sio jukumu la serikali peke yake, ni jukumu la kila Mtanzania. Ukichangia mradi wa maji, watakayomnufaika maji hayo ni nyinyi wenyewe. Ukichangia mradi wa barabara, mtakaotumia ni nyinyi wenyewe. Mkichangia mradi wa zahanati, mtakaotumia ni nyinyi wenyewe. Hivyo lazima wananchi tuhamasishaneni kuwezesha miradi hii ya maendeleo ya nchi yetu ipige hatua na tuweze kufanikiwa Tanzania kwa sote. Ni kweli usiofichika, baada ya mradi huu kukamilika, watakaotumia ni CCM, CUF, Chadema, NCCR Mageuzi, ACT Wazalendo, Waislamu, Wakristo na makabila yote. Serikali haibagui wananchi wake katika kutoa huduma safi za maji na huduma za afya na huduma zote.
Wananchi wa kijiji cha Leto wakazungumzia kuwepo kwa mradi huo mkubwa wa maji uliogharimu zaidi ya milioni 800.
Mbali sana kule Kiungaji kule, lakini sasa yamekuwa karibu.
Mwenge wa Uhuru ukiwa unaendelea na mbio zake katika wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro, ambapo umezindua na kuweka jiwe la msingi katika mradi mkubwa wa maji uliopo katika kijiji cha Leto wilayani humo. Akizungumza mara baada ya kuweka jiwe la msingi katika mradi huo, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Juma Khatib Chum amesema wapo baadhi ya viongozi wachache ambao wamekuwa wakiwashawishi wananchi wasichangie miradi ya maendeleo, jambo ambalo linarudisha nyuma maendeleo ya wananchi.
Wewe kama mwananchi unawajibika kujenga taifa la nchi yako. Jukumu la maendeleo sio jukumu la serikali peke yake, ni jukumu la kila Mtanzania. Ukichangia mradi wa maji, watakayomnufaika maji hayo ni nyinyi wenyewe. Ukichangia mradi wa barabara, mtakaotumia ni nyinyi wenyewe. Mkichangia mradi wa zahanati, mtakaotumia ni nyinyi wenyewe. Hivyo lazima wananchi tuhamasishaneni kuwezesha miradi hii ya maendeleo ya nchi yetu ipige hatua na tuweze kufanikiwa Tanzania kwa sote. Ni kweli usiofichika, baada ya mradi huu kukamilika, watakaotumia ni CCM, CUF, Chadema, NCCR Mageuzi, ACT Wazalendo, Waislamu, Wakristo na makabila yote. Serikali haibagui wananchi wake katika kutoa huduma safi za maji na huduma za afya na huduma zote.
Wananchi wa kijiji cha Leto wakazungumzia kuwepo kwa mradi huo mkubwa wa maji uliogharimu zaidi ya milioni 800.
Mbali sana kule Kiungaji kule, lakini sasa yamekuwa karibu na huko manyumbani.
Tutapunguzia kero ya usumbufu wa kutembea kwa maji kilomita mingi.
Ukiwa wilayani hapa, Mwenge wa Uhuru pia umeteketeza lita 600 za pombe haramu ya gongo ambayo imekamatwa katika kampeni ya Tokomeza Gongo katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo.
Kipindi cha miezi minne, wilaya ya Rombo iliweza kukamata jumla ya mapipa 3,500 yenye maloweka lita 108,000. Jumla ya lita karibia 680 za gongo zimeteketezwa na watuhumiwa karibia 58 wamepelekwa mahakamani. Kesi karibia 50, kesi karibia 46 zimeshahukumiwa na zingine ziko mahakamani.
Mara baada ya kuteketeza pombe hiyo, kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa Juma Khatib Chum akawataka wakazi wa wilaya ya Rombo kuachana na utumiaji wa pombe haramu ya gongo, kwani zinasababisha madhara makubwa kwa afya ya binadamu.
Na kuombeni sana ndugu zangu, tushirikiane na chombo chetu vya ulinzi na usalama, jeshi letu la polisi, kuweza kuwafichua wale wote ambao wanatengeneza, wanauza na kutumia pombe haramu.
Jambo la busara ukasema unamtambua ama unamjua anayeuza gongo na pombe mbalimbali, ukamficha. Ukimficha mhalifu, kesho atakayeathirika ni mwanao ama ni ndugu yako ama jirani yako wa karibu. Hivyo lazima wakubwa kwa wadogo tushirikiane sote kuwafichua wale wote ambao wanaendeleza vitendo hivyo ndani ya taifa letu na ndani ya wilaya yetu hii ya Rombo.
Kutoka wilayani Rombo, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.